Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in, wa ba'd. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين، وبعد. قال الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا والسامعين. قال في كتابه ما هي السلفية: فالله أسأل أن يجعلنا جميعا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، إنه سميع مجيب. أيها الإخوة، كان الناس قبل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم في جاهلية وعماية، في شرك وظلم وغواية، فبعث الله سيد الخلق محمدا صلى الله عليه وسلم على فترة من الرسل ليقيم الملة العوجاء، فيقولوا لا إله إلا الله فيفلحوا. فجاء معه الحق وذاق الباطل، جاء معه الهدى وجاءت معه الحياة، جاء معه العدل، فمحى الله به الشرك. أرسله الله جل في علاه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا،
Maana
بشيرا لمن آمن به ونذيرا لمن عصاه وصد عن سنته، ففرق الله به بين الحق والباطل.
يقول شيخ حفظه الله تعالى شيخ عبد الله البخاري في كتابه ما هي السلفية: أيها الإخوة، enyi ndugu zangu, enyi ndugu, kana الناس قبل بعثة النبي بعثة محمد صلى الله عليه وسلم في جاهلية وعماية, walikuwa watu kabla ya kutumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi jahiliyatin wa amaya, walikuwa katika ujinga na upofu. Ilikuwa watu ujinga uliowafunika, hawajui haki za Allah tabaraka wa taala, wala hawamjui wa Allah tabaraka wa taala ni nani, na hivyo hivyo haki zake kwao wao ni zipi, wala wao wana haki gani kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Watu walikuwa fil jahiliya, na hivyo hivyo amaya, upofu wa juu kabisa, yani hawakuwa na muongozo wa kuwaongoza ili kuyajua hayo. Yalifanyika mengi, lakini makubwa na mabaya kabisa ni yale mambo ya shirkiyat yalikuwa yameenea katika jamii mbalimbali duniani, ikiongozwa na jamii ya Quraysh, ya Makureishi, ambao wao walikuwa wapo jirani na Baitullahi al-Haram, sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa ajili ya kuja kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Lakini wao wakafanya eneo hilo baada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wakaongezea na mambo mengine ambayo ni yenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, min shirkin wa dhulmin wa ghiwaya, ambayo jahilia hii na upofu waliokuwa nao na shirki na dhulma ya kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe katika masala mazima ya muamalati ya ghairi, na vile vile waghawaya, na katika hali ya kupondoka na kupotea waliokuwa nayo na uovu mkubwa. Kutokana na hali hiyo, fabaatha Allahu sayyidil khalqi Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Tambihi, ikitajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wamsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kwa kutamka. Na napokuwa mtu anaandika jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam, aandike sallallahu alayhi wasallam, usije kama vile wanavyoandika wale wanaharakati SAW, amesema Mtume SAW. SAW ndo nini? Sallallahu alayhi wasallam, SAW hakuna hiyo. Tumefahamiana? Kwa hiyo tulabu ilmi wakiwa wakisikia unamswalia, ukiandika ambao ukifika mwisho unamswalia, na ile swala ukiandika ile kumswalia, ndio ukakuta kwamba tulabu ilmi wa khasatan muhaddithun, wao Ni watu wa mbele katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine wanaandika Sadi au Salam, wanaandika Swadi, Swadi ndio sala, wengine Salam. Kale dhakara al-Imam Suyuti fi tadribihi, alianzisha msamiati wa Salam, fashalat yaduhu, mkono wake ulipooza. Ametaja Suyuti katika Tadribu Rawi, sawa, katika mlango eneo hili aloanzisha hii Salam, basi mkono wake fanya nini? Ulipooza. Tuko pamoja? Sasa mikono yetu imara kwa kuandika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. So salam wala swadi. Na mwanafunzi mtu akaandika swadi amueleweshe, ikiendelea mara ya pili mtie adabu. Fabaatha Allahu sayyidil khalqi wa huwa imamul anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala fitratin min rusul, kamlolongo na zama na mlolongo wa ule wa mitume, sababu kabla yake walipelekwa mitume wengi sana, ambapo yeye akaja kukamilisha naam, liyuqima almillata alauja, ili kusimamisha na kurekebisha zile mila za kikafiri, kianza na mila za Quraysh awalan, kama zilivyokuwa zilivyo, sababu ndio watu wa mwanzo waliokabiliana nao katika shirki. Na kama tulivyosema kwamba licha kwamba wao walikuwa katika shirki, lakini ubaya zaidi tena shirki katika eneo ambalo ni sehemu ya alama tu tauhidi. Eneo la Maka na Kaaba ni sehemu ya alama ya tauhidi na sehemu ya kuonesha uwepo wa Allah tabarak wa taala. Wale wao wakasimamisha mila yao hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa ili yuqima almillata al-auja, fayaqulu, waseme la ilaha illa Allah fayuflihu. La ilaha illa Allah qad marra bina fi hisa al-madhiya, tumeelezea. Waseme la ilaha illa Allah fayuflihu, ili wafanye nini? Wafaulu. Kama alipokuwa ikisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia ami yake Abu Talib kwamba ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah tuflih, sema hivyo ili ufaulu, au neno ambalo nitapata hoja kukutetea mbele ya Allah. Walakin lam yaqul famata kafira. Fajaa ma'ahu alhaq wa zahaqa albatil, akaja pamoja nake huyo Muhammad pamoja naye akaja na haq wa zahaqa albatil, basi ile batil ikakaa pembeni ikajitenga. Yani kama vile kuja haki kama kuwe na giza alafu kuwa shataa, ikiwa shataa lile batil, ile giza linapotea. Basi ilipokuja haki zahaqa albatil. Jaa ma'ahu alhuda, alikuja pamoja nao uongofu. Jaat ma'ahu alhaya, akaja pamoja naye uhai, kwa maana ya uhai sio ile hali iliyokuwepo hali ya dhulma. Mwenye nguvu muonea mnyonge, aliyekuwa na madaraka aangalie haki za wale na watawala. La, akuja na uhai, ina maana kwamba mambo ya hukumu mbalimbali zikasimamishwa, mambo ya qisas, mambo ya wizi, wama shabaha dhalika min al-siyaq. Jaa ma'ahu al-adlu, akaja pamoja nao uadilifu ambao dunia ilikuwa imekosa uadilifu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja pamoja na uadilifu, kusimamisha uadilifu na kuwataka watu wote wawe waadilifu. Kwa kwanza kabisa uadilifu ndani ya nyumba, kama qala sallallahu alayhi wasallama, i'dilu baina auladikum, i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto zenu. Ina maana hawa ni wa kwanza kwa mtu anaweza akawadhulumu nyumbani kwake, labda na watoto wengi au na watoto wa matumbo tofauti, basi akawapendelea watoto wa tumbo moja au akawapendelea watoto wakubwa au wa kike au wa kiume. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu baina nani? Ya watoto wenu. Wale wajaa ma'ahu al-adlu, akaja unyana na uadilifu ambao umeenea ulimwenguni. Wamahallahu bihi shirka, Allah akafuta kwa kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam shirki. Na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza tauhidi, ukitangaza tauhidi maana yake nini? Unafuta na kuondoa shirki. Usipotangaza tauhidi shirki itaendelea. Na ndio leo katika jamii yetu ukiwa unatangaza tauhidi, kuna baadhi ya misikiti hapa Ilala, kuna baadhi ya misikiti hapa Ilala kwamba wametishwa watu baadhi ya maduati na shababi wanaofundisha vitabu hivi, vitabu tauhid, au usuli thalatha, ima wasifundishe au wakifundisha maspika nje yazimwe, zile spika zizimwe zibakie za ndani. Hii hali ipo katika Masjidi Huda hapa Bungoni, Bungoni gereji hapa. Pale umetishwa pale msikitini tukifundisha kitabu tauhidi, unajua au hivi basi ima fulani na fulani na fulani wasije hapa, au ikija maspika ya nje afanyaje? Yazimwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanagusa mambo, wanagusa mambo ya tauhidi, na maana ukigusa tauhidi lazima utakuwa unaponda na kukanyaga na kufyekafyeka shirki. Ukizungumzia sunna lazima utaziondoa bid'a. Sasa inawauma, sababu ni haki inawauma, wakapitia kwa watu wanaowaamini na wao dhulman wa udwana wakatoa amri hizi. Lakini sisi tunawahusia ikhwa wasikubali, wawashe maiki, dawa iendelee. Wamaha Allahu bihi ashirka arsalahu Allahu jalla fi ula rahmatan lilalamin. Allah alimpeleka huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilalamin, rehma lilalamina, kwa viumbe. Rahmatan lilalamina ni rehma kwa viumbe. Ina maana rehma vipi? Angalia yale maisha ya shirki, angalia maisha ya dhulma, angalia maisha ya maafia ya aina mbalimbali, na kuwataka watu waishi katika utaratibu wanaotaka Allah tabaraka wa taala, utaratibu wa kumwabudia yeye tu pasi na kumwabudia kiumbe, utaratibu wa uadilifu katika ardhi. Ina maana kwamba ni rehma, ni rehma toka watu walikuwa gizani, watu walikuwa wanadhulumiwa, watoto wanadhulumiwa, wanawake wanadhulumiwa, wanyonge wanadhulumiwa, lakini kuondoa dhulma na kuleta uadilifu kwa ni rahmatan lilalamin. Wa aqalu rahma, na rehma ndogo tu ni kwamba katika masala mazima ya kuchinja, masala mazima ya kufanya nini? Ya kuchinja. Mtu anapotakiwa achinje, Mtume sama anamwambia nini? Kwamba anyuriha madha dhabihata, umstareheshe ile kile kichinjo chako, umchinje tena unoe lile bisu lako liwe kali, ukimchinja mara moja tu, sio uanze kuchi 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 kwa kwa kuchi kuchi. Ndio moja tu. Mafundisho amefundisha nani? Ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam rahmatan lilalamin. Hivyo hivyo katika rahmatan lilalamin kwamba katika shu'ba min al-iman imatatul adha anit tariqi, kuondoa uchafu njiani, ganda la ndizi, mawe, vipande vya chupa, miba, kuondoa njiani. Na njiani wanapita Waislamu, njiani wanapita makafiri, njiani wanapita wanadamu, njiani wanapita wanyama, wanapita. Lakini miongoni mwa alama za imani ni ile kuondoa uchafu, kero barabarani. Haijalishi kwamba barabara hii itapita nani. Kwa sababu gani? Mafundisho haya ameyafundisha Mtume sallama, kwa sababu ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa viumbe wote. Tumeona mifano iko mingi ya kuonesha rahma. Sasa hii ni rahma ya kuondoa uchafu. Wewe umekula chungwa lako unatupa huko, umeenda kununua sijui madude gani, umetia katika mfuko huu, hii mifuko meusi ya leo hii, mtu anakula anatia yale maganda ya miwa anatupa tu. Mtu yuko juu huko msikitini anatupa tu, imeenda hiyo, anatupa juu ya bati la watu. Hii ndio rahma, ndio mafundisho ya Mtume sallam. Sio mafundisho tangukia watu, takera watu, karibu nyumba za watu, imekuwaje? Sio rahma. Rahma uchafu ukae sehemu yake, kitu kibaya kina kero kiondolewe, na mtu asimkere ndugu yake, kwa sababu ndio mafundisho ya Mtume sallam, Mtume ambaye rahmatan lilalamin, bashiran wa nadhira. Ni bashiran, ni mwenye kubashiria mambo kheri, wa nadhira, ni mwenye kuonya yale mabaya. Bashiran liman amana bihi, ni mwenye kubashiria kwa yule ambaye atakayemwamini. Kama vipi? Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Faqila man ya'ba ya rasul Allah? ايش قال؟ Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Angalia Mtume akusema dakhala an-nara, hii ni rahma, rahmatan. Amesema angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi watu na misimamo ya kitakfiri al-haddadia, utaingia motoni. Hakadha hakadha al-umur. Angalia lutf ya Mtume sallam, faman ata'ani dakhala al-jannata wa man asani Faqad aba. Haikusema kwamba man asani dakhala an-nar. Ungekuwa wewe na taabiri yako ingekuwaje? Wa man asani dakhala an-nar. Kama kafiri yupo utamwangalia kwa jicho lote nar, kwa sababu adamu rahma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, bashiran liman amana bihi wa nadhiran liman asahu, na vile vile na mwenye kuonya kwa yule mwenye kumwasi, wasimuasi kumwasi kupata ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Na vile vile wasadda an sunnatihi, na yule mwenye kuzuia sunna yake, mwenendo wake, manhaji yake. Kwa hiyo imekuwa ni nadhiru liman asahu wasadda an sunnatihi. Na kuna watu wanazuia sunna lakini huwezi, ni hawa ni kuwaombea dua. Wapo watu wengi wanajaribu kuizuia manhaji salafi, lakini jambo haliwezekani. Hili jambo haliwezekani, na ukitaka kujua haliwezekani, angalia idadi ya vijana. Vijana wengi wanapupia manhaji salafi. Leo hii habari ya mjini ni salafu tu. Ukienda Kigoma ni salafu, salafu. Ukienda Tabora ni masalafu. Ukija Dar es Salaam habari ni salafu tu. Haiwezekani ukazuia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa utashangaa mtu atakapokuwa kijana bado amebaki nyuma katika hayupo katika usalafu. Kuna wengine wako mguu kati mguu nje. Ikiona mambo ya kheri na mimi salafu. Ikiona tunakong'otwa tunapigwa rududi na kusutuliwa, mimi simu hao hao. Wakati mwingine vijana wetu wanakosea, tunasukutuliwa mpaka walimu kheri, lakini bado masala tunasema tunatetea si makosa tu, amekosea lakini sio makosa katika manhaji wala katika akida, basi wala tutoki. Lakini wengine tunasema yeye anajitoa, ndio salafu gani? Yaani tukipata kheri wote, tukipata matatizo yakitukuta mtu anakimbia. Masalafu bwana, sajitia salafu tuone sasa, sajitia salafu tuone sasa. Hii ni fadda an sunnatihi, ni kuzuia katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ina maana kwa sababu usalafu wake ndio imekuwa hivi, hii intiqam. Wama naqamu illa madha illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Haya kuwapata haya isipokuwa baada ya kumwamini Allah mwenye kuhimidiwa ambaye ana nguvu. Ni kwa sababu ya usalafu tu ndio imekuwa hivi. Vijana kushikamana na dawa salafia, huku wanasemwa, huku wanasema, lakini kumbe ndio kuwaimarisha, ndio kuwaimarisha, kwa sababu kusema kwa sio katika manhaji, ni mtu tu amekasirika kwa vile ufanyao ameshindwa kufanya uadilifu. Lakini wasadda wa nadhiran liman asahu wasadda an sunnatihi, na ni muonyaji Mtume sallama kwa yule mwenye kumwasi na yule mwenye sadda, mwenye kuzuilia an sunnati, kuzuilia sunna yake, mwenendo wake bwana Mtume sallam. Fafarraqa Allahu bihi baina alhaqqi walbatil, Allah tabaraka wa taala akapambanua, akafarikisha, akatenganisha kwa kutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam baina alhaqqi walbatil, kati ya haki na nini na batil. Naam, kamil.
قال الله في علاه: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah. Ya ahla alkitab, ahla alkitab almuradu bihi alyahud wan-nasara. Ahla alkitab almuradu bihi alyahud wan-nasara, hata ikiwa mzaramo anahesabika kuwa ni Myahudi au Nasara, kwamba ikijiunga nao na yeye ni Yahudi au Nasara. Kuna watu wanapita sasa, bwana wale wana maana nini ahlul kitabi hamna siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu sikutumwa ila kondoo Israeli waliopotea. Hizi tafsiri za huko huko ziondoe, kwamba ahlu kitabi ni alyahudi na nasara, na muhimili wa ahlu wa manasara, muhimili wao manasara. Laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasihu ibn Maryam. Atakayejiunga na itikadi hii wao nasara minhum, yaani atakayejiunga na itikadi ya utatu, wanaita utatu mtakatifu, huwa minhum, huwa nasara, hata ikiwa mgogo.
Tunafahamiana hivyo hivyo itikadi ya al-Yahud kwamba wao ni Uzair ibn Allah, na khurafati zingine wa shirkiati zao. Watakajiunga nao fa huwa min al-Yahud. Ina maana dini haichagui kabila. Wakasema bwana, kwa sababu hawa matumbi wao hawamo, hawa matumbi hawamo, hii ni kwa wana Israeli tu, makabila 12. Hapana. Kwa ya ahla alkitab. Nikiongezea hapa, Malikul Habasha alikuwa ni Mkristo. Malikul Habasha alikuwa ni Mkristo, lakini Muhabasha Mwafrika. Baadaye akaslimu akawa Muislamu. Falamma tufi salla Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamswalia Madina katika mwaka wa 9. Na kuna mjomba wake Bi Khadija alikuwa ni Mkristo, lakini ni Mkureshi, lakini dini yake nini? Ni Mkristo, na vitabu viandika alikuwa Mkristo, lakini kabila yake ni Quraysh. Kwa hiyo sababu aliamini itikadi yao. Qad ja'akum rasuluna, amekujieni nyinyi mjumbe wetu, yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, ikiwabainishia nyinyi mambo mengi ambayo mlikuwa nyinyi mkiyaficha katika kitabu, mliokuwa mkiyaficha nyinyi, yalikuwa Taurati na vitabu vilivyotangulia, na hasatan mambo yanayohusu utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo mengi mlikuwa mkiyaficha. Na huyo basi wayafu an kathir, na yeye anasamehe sana. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio kwenye kazi siku zote tukisema katika huquqi almad'uin, haki za wenye kulinganiwa. Huququ almad'uin, kuna haki za wenye, yani sisi tunaolingania, alafu kuna nyinyi. Sisi tunaolingania tuna haki zetu, lazima nyinyi mtufanyie, na nyinyi tunaowalingania mna haki zenu, lazima sisi tuwafanyie. Tumefahamiana? Katika haki kubwa ambayo watu wengi, maduati wengi natushinda ni al-afu wal-ihsanu ilayhi, kumsamehe maduui na kumfanyia wema. Kwa sababu maduui unaweza kupita mtu akakutukana, humu mtu tunapita hapa msikitini tu tunapita mtu anakutukana, mtu anakusema hivi, unasikia bwana shekhe, bwana jamaa sema hivi, naambia bwana Allah yarhamu ya dini, shamsamehe. Sisi tufahamiana, kwa sababu ni haki yake. Huyu mjinga ajui, ekejua hawezi akafanya hivyo, atakuja tu kuninasihi bwana shehe, sio hivi na hivi, lakini sio hivyo. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo haki za dai yoyote anatakiwa miongoni mwa vitu anafanya maduati wake awasamehe. Tunasikia baadhi ya maduati huko majoe maajawi wamewachania kanzu, chana kofia, chana kanzu. Ajawi akachukua mawe kajaza katika karai anapiga msalafu anapigwa bwana. Basi kesi ilikuwa polisi, kama kesi iko polisi, yule anayehusika na hiyo kesi amsamehe yule bwana lillahi taala, kesi akaifute, kwa sababu hajajua. Ingejua ubaya uharamu wa kumpiga mtu, ingejua ubaya nchi yaruhusu matusi kama hayo, ni kosa la jinai katika nchi, kuharibu mali ya mtu, kumuumiza mtu ni kosa. Basi mtu kama huyo ni mjinga, ni kufanya nini? Khudh al-afw wa amru bil 'urf wa a'rid anil jahilin, ni kumsamehe. Kama kuna kesi ile kesi ifutwe. Alimani yuko wapi? Nimemuona hapa Alimani. Kesi ipo? Ishakwisha? Imeisha? Kama imeisha basi. Hakika kama kwa bala mpaka ifuteni. Mimi nasema ifutwe hiyo kesi. Jahil ajui, sameni. Ikijua atasikitika, atajuta. Kwa sababu ndio ilikuwa ni nia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ya'fu an kathir. Anasamehe sana. Wote tunajua sira ya Mtume alivyokuwa. Kila mtu shahidi, tushasikia. Sasa sisi tutashindwa kuweka 100 kwa 100, lakini hata 5% tu. Basi tuanzie 5% mwisho tutafika 15 inshallah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika amewajieni nyinyi kutoka kwa Allah, qad ja'akum min Allahi, kutoka nurun wa kitabun mubin, nur na kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, anaongoza kwa kutumia kitabu hicho, kutumia yeye Mtume sallama, Allah tabaraka wa taala, man ittaba, yule ambaye tabaa ridwanahu, atakayefuata radhi zake, anaongoza nini? Ila yani subula salam, njia zilizokuwa za salama zilizonyoka. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa wao kutoka katika dhulumat kutoka katika nur, biidhnihi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na anawaongoza ila siratin mustaqim. Kamil.
قال الإمام الحافظ أبو جعفر ابن جرير الطبري إمام المفسرين في تفسيره عند هذه الآية قال: يعني بالنور محمدا صلى الله عليه وسلم الذي أنار الله به الحق وأظهر به الإسلام ومحق به الشرك، فهو نور لمن استنار به صلى الله عليه وسلم يبين به الحق. انتهى كلامه رحمه الله.
Sheikh hafidhahullah ta'ala akaweka maneno ya Imam Tabari wa huwa Abu Ja'far bin Jarir Tabari rahmatullahi alayhi, wa huwa imam al-mufassirin fi tafsir. Yani ukisema imam al-mufassirin, karibu wafasiri wengi waliokuja baadahu walitegemea tafsiri yake, yani maanahu walisoma tafsiri yake, kisha kwa kila mmoja istambata min tafsiri, na yeye akasimama akafanya tafsiri katika Qur'an. Ukifuatilia na ukisoma utaona. Kwa hiyo anaitwa Imam al-Mufassirin, na hivi ndivyo wanavyokuwa katika vitabu mbalimbali, waandishi wa vitabu mbalimbali. Kuna wale ambao wanakuwa ni vilongola. Mithalu dhalika al-Imam muhaddith al-asr Muhammad bin Nasiruddin al-Albani rahimahullah ta'ala. Leo hii mtu aweza akazungumzia masala hadithi, masala mustalah hadithi, akamwacha pande al-Imam al-Albani. Kwa uchache tu leo hii katika hutuba za Haramaini Sharifaini, Maka na Madina, haiwezi kapita mwezi utasikia khatibu anakuambia wal hadithu sahahahu al-Albani, wal hadithu hasanahu al-Albani, wal hadithu dha'afahu al-Albani. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kuonesha nafasi kubwa aliyopewa. Kwa hiyo Imam al-Mufassirin fi tafsirihi inda hadhihi al-aya qal yani bin-nur, anakusudia Allah aliposema nuru kwamba qad ja'akum min Allahi nurun, neno hili Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi, Muhammad ambaye anara Allahu bihi alhaqa, Allah aling'arisha kumtumia kwa kumtumia Muhammad sallallahu alhaq, wa adhhara bihi alislama, na akadhihirisha kupitia kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam Uislamu, wa mahaqa bihi shirk, na vile vile akafuta na kuondoa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam ushirikina. Fahuwa nurun, basi huyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam nurun liman istanara bihi, kwa yule atakayetumia nuru hiyo, yubayinu alhaqa, anabainisha haki. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yamekwisha maneno yake rahimahullahu ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Maswali matatu, swali moja inafungamana na ma hiya salafia, na maswali mawili yanafungamana na al-arba'in an-nawawiyya.
40 na marefu.
Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. يقول السائل: بارك الله فيكم شيخنا، هل يجوز لنا أن نقتدي بأخلاق وآداب التي جاء بها جبرائيل عند درس النبي صلى الله عليه وسلم؟
Naam, anasema kwamba inafaa sisi tu kuenda kama vile alivyofanya yule bwana rajulun Jibril alikuwa yule pindi alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana inafaa katika hayo kufaa kwake, kwanza mtu anapokuja darasani awe msafi, achane nywele zake vizuri, ndevu zake azitengenezwe vizuri, sio chalachala tu, ndevu ziwe nzuri, azichane vizuri, zina mafuta vizuri, ajitie manukato vizuri, kanzu zake kanzu iwe nzuri, imepiga pasi vizuri, sio kanzu ametoka kulalia hailula anakuja nayo tu. Na hivyo hivyo ikija atakaa pale ambapo daira itakapoishia. Kama akachelewa atakaa pale alipoishia. Ikiwa yeye ana dharura maalum ya kuja huku basi atakuja. Kama kuna dharura maalum ya kuja huku atakuja, kwa sababu kuna dalili zinazoonyesha hivi. Ama sisi tumekaa kama hivi, achapuke tu huyo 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 aje hapa ashike meza hii, alafu aweke mikono aseme bwana sababu Jibril alikuja bwana. Hapana, hii itakuwa ni jafaa. Hii ni jafaa. Tutamsikiliza, kama tutamsikiliza.
Na haja yake tampatia kama inahitajika kupatikana, lakini katika mafundisho anasema hii ni jafaa, huu ni susuavu, hii inakuwa jaa arabiyu, sije kaja kukojoa msikitini bure hapa. Lakini inafaa kama tulivyoona, ila tu uchunge maslahi na mafsada, uangalie, sio wakati wote. Unaweza kaenda ukakaa kwa mtu kamgusa mapaja, mkaanza tena kusuguana. Naam.
يقول السائل: جزاكم الله خيرا، بعض الناس يقولون إن معنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله، فهل هذا صحيح؟ وما معنى الوجود؟
Alifa alwujud yani fi dunya wa yani vitu vilivyopo, yani kwamba hakuna anayeweza kuabudiwa katika vilivyopo isipokuwa Allah. Yani maana yake kwamba tuseme nini makhluqin alwujud, yani alwujud alalam, la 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 la, alwujud ikiwa kwa maana ya alam hapana, haifai. Sawa, ina maana duniani tu, au wujudi ikiwa alalamina, ikiwa alalamina sawa, sisi tumefahamiana alalamina, yani kwa maana yake walimwengu wote. Sema walimwengu ina maana vitu vyote vilivyokuwa duniani na vilivyokuwa katika saba samawati haifai kuabudiwa illa Allah tabaraka wa taala, la maabudu bihaqin illa Allah. Naam.
يقول السائل: ما معنى كلمة محا؟ يا معنى في الكتاب محا حبيش.
Maha maha ni kufuta, yani kufuta, kuondoa. Kama haya maneno maana nisiulize ulize sasa, kama tunajibu ndio maana tunasoma Kiswahili moja kwa moja. Maha ni kile hali ya kufuta, yani inasemaje ibara hapo? Ukiona neno lishakuwa halijulikani, basi ibara nzima. Wamaha Allahu bihi shirki, alifuta Allah pia kupitia kwa Mtume sana mashirki. Sisi tumefahamiana kama vile ilivyokuja wamahaka bihi shirki, ni kuiondosha, yani kwa maana kulikuwa na shirki lakini akaiondoa katika jazira al-Arab na makhulafa ar-rashidun, akaendelea mbele katika futuhat. Wazi? Kwa hiyo Allah aliondoa shirki kupitia kwa Mtume, sababu alimtuma Mtume sallama afanye kazi hiyo. Inda sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.